Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Sasa hii hapa mimi imenisikitisha zaidi. Mtoto Sixtus Kimaro mwenye umri wa miaka 7, mkazi wa kijiji cha Samanga wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro, akiwa ni mwanafunzi wa darasa la kwanza amefariki dunia Julai 17, lakini habari imetoka jana usiku kwa kupigwa na mwalimu wake kwa kile kilichodaiwa kuwa alikuwa anapiga kelele darasani na akajisaidia haja ndogo darasani.
Mm. Yeah. Ah. Ah, no, no, no.
Alifariki dunia akiwa anakimbizwa kupelekwa hospitali.
Mm.
Lakini nimebaki najiuliza ni kipigo cha aina gani alikipata.
Alipigwa eh.
No.
Wanakijiji wamekusanyika nyumbani kwa wazazi wa marehemu Sixtus Kimario aliyekuwa akisoma shule ya msingi Samanga.
Mm.
Wamemtaja mwalimu James Urasa kutenda ukatili huo na kwamba amekimbia kusikojulikana.
Mm-mm.
Mama wa marehemu Venosa Kimaro amesema taarifa za kufariki kwake alizipata kutoka kwa mwanafunzi ambaye anasoma shule hiyo hiyo, akidai mwalimu Urasa alianza kuwapiga darasa zima kutokana na kupiga kelele. Mtoto huyo alifariki dunia njiani akipelekwa kituo cha afya kilichoko karibu yao.
Mm-mm.
Mm.
Hapana.
Unajua wanasema kuna tofauti ya kuchapa na kupiga.
Mhm.
Sasa pengine huyu alipigwa.
Au mtoto alikuwa na maradhi hujui.
No, lakini inategemea alichapwa fimbo ngapi mpaka ikatokea hivyo.
Hebu tupokee hii simu.
Yani, no, it doesn't make any sense. Me, I won't accept it.
Lakini sasa hapo huyo mwalimu hakupiga ile sisi, amekupiga kwamba kama kumpa onyo hicho kitendo alichokifanya, isipokuwa yeye alikuwa na kipigo kama cha kupigana.
Mm. Mhm.
Sasa yule hakuchukua session yake ya kutambua wajibu wake na kazi yake.
Mm.
Huyo alikuwa na sheria zake mkononi tofauti na maadili ya kazi yake.
Ndio.
Kwa hiyo kusema kweli, yule mtu isipokuwa, alafu vile vile yule pengine alikuwa na akili zake badala tofauti na kazi yake hapo alipo skuli,
Mm. Mm.
Mm.
ndio maana akafanya hiyo kazi bila kujitambua. Kwa hiyo lakini angejua kwamba najua kwamba hii adhabu inaendana na maadili yangu, asingefanya kitu. Lakini ikiwa halisia kapigana, sio hakumpa adhabu huyu mtoto.
Licha ya kwamba walimu wamepewa kwamba kuna idadi fulani ya fimbo au kuna aina ya adhabu ya kuwapa watoto, lakini ifikie mahali kwamba yani watu wajue kwamba sasa hivi yani ni 2023,
Mm. Mm.
Mm.
yani tayari tumesha make a move, unaona, kulingana na zamani tumeshapita centuries nyingi.
Mm.
Kwani ifikie mahali sasa yani wasio yani hii mambo ya kuchapa watoto mashuleni I think yani istopishwe, kwa sababu kuna walimu wengine kama hivyo wanashindwa kustahimili.
Ndio.
Usikuta mwalimu alikuwa na mambo yake mwenyewe binafsi, labda kichwani huko alipotoka nyumbani kwake, sasa hasira zake anakuja kumalizia kwa watoto, mwisho ndio hivyo anawaumiza, anaua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ifikie mahali kwamba watu wajue kwamba dunia imeshaenda mbele, kuna vitu ambavyo we just have to stop, we have to live according to changes.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inatakiwa to stop, tutafute namna nyingine ya kudili navyo,
Mm.
Ama ya kumwadhibu mtoto.
more, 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 ya more peaceful way, kwa namna ambayo anaweza kuelewa.